Na hii nitoe onyo kwa mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi za Muungano mwanzo mpaka mwisho, hatujamgusa Mangungu. Umesikia kataja Mangungu kokote?
Hajatajwa.
Umeona Mangungu kataja kote? Lolote likitokea Mangungu asihusishwe. Mechi mpira una matokeo haya. Na ule mpira mechi ya Alhamisi lazima mshindi apatikane.
Ole wao wasikie.
Sio fee, yani naambia kwa sababu watu wanapenda kumpa mzigo mtu fulani. Huko anachotetea huko wenzetu kule Jangwanza wanaenda kumpaga kocha. Utasikia kocha aondoke, kocha aondoke. Sisi huko tunamtupiaga Mangungu. Kwa hiyo nimetoa angalizo.
Nyingi jina lake hajatajwa.
Yes, toka mashindano yameanza, toka tumeanza kupiga piga watu 3 2 3 2 hajatajwa. Tulikuwa tumenyooka tu. Kwa hiyo naambia kabisa wasije kumtupia fuko la mavi. Yani game Yanga pale haitaki kujisifa amemfunga Azam. Yani aseme pale kwanza nimemwanga ila jamani nyinyi maisha haya. Yani Yanga inatoka mishipe na msimama yule nani yule Dube, anaitwa nani?
Duke au Dube? Kuna Dube na
Dube. Dube. Mtu anajitutumua. Wewe umefunga goli ajitumua. Kwa Azam ile inacheza vile. Nyinyi hata mnajua wacheza na Simba. Wanacheza vile. Maka nyinyi wachambuzi mpo Azam akicheza na Simba anacheza vile. Kama umekula urojo. Kwa mimi nikwambie tu game sisi tunamsubiri Yanga vizuri na nimesikia kwa wataka mchezo wa tarehe 3 wataka kusogezwa mbele. Tunaomba mchezo wa tarehe 3 usogezwe mbele. Tunaomba. Hii bandika bandua. Wachezaji wetu wako vizuri, hawashindi baa wale.
Weka tuweke.
Hawashindi baa kama wachezaji wenzetu wale. Wanashinda baa tunakaa nao kwa baa. Wale hawashindi baa. Kwa weka tuweke tarehe isibadilishwe. Tunatoka kumfunga Yanga tunakuja hapa. Tunaangalia fight, tunapumzika kidogo, tunakwenda kwa wanajeshi.